Lakini salamu zangu kwa niaba yenu ni kumtakia heri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka hiyo 63. Lakini pili, kuendelea kuwatia moyo wanafunzi mliopo kujitahidi kusoma kwa bidii ili nanyi siku moja muweze kuja kuwa viongozi. Lakini tatu, kuwaomba wananchi wenzangu wa mkoa wa Mtwara tuzidi kudumisha amani, upendo na utulivu kwenye mkoa wetu, kwa sababu kupitia hayo ndio shughuli za maendeleo zinaweza kupatikana. Kupitia hayo ndio utulivu wa kifamilia unaweza kuwepo, ndio akili zinazoweza kupata mawazo chanya ya kuwapeleka watoto hawa kusoma, na ndipo mkoa unavyoweza kusonga mbele. Lakini jambo la nne, kupitia hapa niendelee pia kusisitiza kwa wazazi lakini na kwa wanafunzi wenyewe kuhakikisha wale walioandikishwa kwenda shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza wanaenda kuripoti. Tulitarajia mpaka leo tungekuwa pengine 100%, lakini bado hatujafika huko, na kwa maana hiyo tunahitaji msukumo wa kuhakikisha wazazi wanawaleta watoto na watoto wenyewe wasijifiche ili waweze kuja kupata elimu hii ambayo ukiangalia serikali.
Kwa hapa pamoja hapa Mtwara kusherehekea birthday ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuna sikukuu ya leo tunaadhimisha hapa kugawa taulo za kike kwa wanafunzi wa Mtwara. Tunagawa pedi za kike 1500 kwenye shule 9 hapa mkoani, kwa hapa mkoani Mtwara, na madhumuni yetu ni kusaidia kugawa pedi ili kusaidia watoto wa kike waweze kujistiri wakati kwa siku zao za hedhi. Mradi huu tunaofanya kwa kupitia foundation yetu inaitwa Wentworth Africa Foundation. Ni taasisi ambayo inafanya miradi ya elimu na afya katika mikoa mitatu ya Mtwara, Lindi na mkoa wa Pwani. Kwa hiyo leo hizo pedi 1500 ni kati ya pedi 69,000 ambayo tumeshagawa tangu 2016. Kwa hiyo ni mradi ambao tunajivunia sana kwa sababu tunaweza kusaidia watoto waweze kuhudhuria masomo yao wakati wote wa siku zao za hedhi.
Tunashukuru kwa hii hapa birthday ya Mama Samia kwa kupata taulo za kike. Zilikuwa tunapata shida kujistiri, lakini sasa hivi zitatusaidia. Namtakia kila la heri Mama Samia, aishi maisha marefu.